Na mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, nakutakia Merry Christmas popote pale ulipo. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikung'uta upupu. Aga bwana, niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, King Desamo, bingwa uzito wa juu. Bwana King Desamo, mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa na Christmas kama kawaida nimedondosha ng'ombe kama nne huko mtaani, watu wanakula, wanachezeana chezeana na nyama hapo, umenielewa.
Christmas fresh. Umekasirika?
Nimekasirika vibaya sana na pia nimekamilisha siku yangu ya Christmas Boxing Day. Nimekuja kwa ndugu yangu Kashogi hapa kupiga kisinia kimoja kama cha 120,000 nimekifuta mtoto.
Mkodombwe.
Mkodombwe namuita Kashogi mzee.
Nimekuona,
Nimepiga kisinia cha 120,000 hapa.
nimeona baba ulikuwa unapiga piga draft.
Sana mi unajua napendaga ni kila niwe na vitu, umenielewa?
Bwana vipi, jana ilikuwa ni Christmas, watani zako Young Africans wamecheza, lakini juzi mkesha mnyama Simba Sports aliunguruma. Tuanze wapi hapo?
Tuanzie kwenye bonanza afu tuje kwenye mechi ya ukweli.
Tuanze bwana kwenye mechi ya
Bonanza la ndugu zetu wa Utopolo.
Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji.
Juzi Utopolo. Yani unaweza ukasema Kiswahili fasaha, unaweza ukasema kwamba ilikuwa nyenzie na nyenzake, si umenielewa? Yani hizi zilikutana timu mbili, kwa sababu hapa kuna kiongozi mmoja mkubwa yuko kamati ya ushindi wa Yanga, alafu huyo huyo ndo mdhamini wa Dodoma Jiji. Blaza, mimi nilikuwa nategemea Dodoma Jiji wangeweza kufungwa hata goli 10. Nilikuwa nategemea hivyo. Wewe umewaona wale Dodoma Jiji?
Wao kufungwa 4 wewe.
Yaani nne zile ni aibu, walipaswa wafungwe hata goli 10. Unajua sasa hivi kinachotokea kitu ambacho watu hawakijui.
Kwa nini wakati wana kocha mwenye uzoefu Mecky Maxime?
Kocha mwenyewe yule mzoefu anacheza na nani? Yule pale mzoefu anacheza na nani? Yule yupo kwa ajili ya kuwalinda Yanga. Hivi wewe Mecky Maxime unamjua wewe akiamua kucheza mpira? Hivi wewe unaijua Kagera alivyotusumbua Max akiwepo? Max kwenye timu ambayo hana urafiki nayo, anakuwa mtu mwingine. Ndio maana nikwambia anacheza nyenzie na nyenzake. Yaani Dodoma Jiji wamefungwa goli 3, wana relax, wanatembea kabisa.
Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uone nyenzi na nyenzake
Yaani kwanza ukiangalia hata game ilivyo. Unajua nikwambie kitu kimoja, unajua watu, mimi naongeaga kila siku jamani. Yanga ni mbovu, ni mbovu. Ushai kuliona gari bovu hili linapita barabarani? Ndo Yanga. Lakini sasa hivi Yanga wanaiona kwamba Simba inakwenda kuchukua ubingwa. Wametengeneza utaratibu maalum wa kuanza hizi timu ya nyenzie na nyenzake, wawe wakiwakuta wanawapiga 4, wanawapiga 5, ikitokea wamefungana kwenye pointi magoli yawe mengi. Angalia mechi ambayo Yanga kamfunga Dodoma. Angalia mechi ile ya juzi aliyoshinda 4-0. Blaza, hakuna mpira pale.
dhidi ya Prisons?
Pale hakuna mpira, wanawanunua tu baadhi ya wachezaji watatu. Hakuna mpira, ni mabonanza tu. Umeelewa?
Una ushahidi gani unakosema kwamba wana
Ushahidi baba si tunao, timu si tunajua. Dodoma wale tuliocheza nao wale wamelamba, wamekula. We baba we. Hivi unanielewa? Dodoma tumewafunga 1-0 kwa shida. Wamekutana na ndugu zao 4. Haya juzi wamecheza JKT. Yule kipa wa JKT hajacheza mechi karibuni 13, kaitwa kwenye ile mechi.
JKT Tanzania?
Blaza, JKT wangekuwa wanacheza vile tunavyozungumza namba 1 kwenye ligi. Yaani JKT wangekuwa wanacheza vile kwa bila maelekezo.
Sasa kila mechi si inakuwa na mpango kazi,
Mpango gani baba? Wanaitwa tu akikuona wewe una damdamu tu inafanana ya kijani kijani unapangwa.
tactical.
Bwana leo hakikisha hapa kama sio Suluhu anapoteza. JKT wangekuwa wanacheza vile nafasi ya kwanza. Yule kipa angekuwa na daka vile asingekuwepo na Marktown hapa mjini, angekuwa tayari kashapata timu nyingine huko nje. Yule kipa angekuwa anajitoa vile wa JKT. Blaza, blaza. Angekuwa anajitoa vile. Yule alikuja na maelekezo, hakikisha leo mtu apati goli. Lakini Mungu yuko upande wetu. Unajua mimi ni Darweshi shaka.
Dakika za jioni kabisa.
Sio dakika za jioni, sisi tulivyo tunakung'ang'ania kama ruba. Ruba akikung'ang'ania sharti moja umtoe, ukimwacha.
Na wenyewe walikuwa wanaimba siku ile kwamba bwana Simba amebebwa ile.
Sasa ukija hapo ndio patamu. Sisi tunapata matokeo kwa nguvu zetu. Sisi tunalazimisha mpaka hatua ya mwisho. Si umenielewa? Kubebwa wamebebwa watu, wamefunga goli la mkono, la baka lile la mkono, mwamuzi yuko hapa, linesman yuko pale.
Mwamuzi
Dakika 3. Hakuona goli la mkono lile baba. Mkono clear, mambo yale kafanya Maradona kashatangulia mbele zake, watu wanafanya leo.
Haya, ukisema sisi tunabebwa kwa ajili ya penalti, sisi tunapambania matokeo. Azizi jana sikapata penalti ile pale, refa si alikuwa na uwezo wa kufunika. Yaani maana yake akitokea makosa ya kimpira, kwa sababu ni dakika ya 90 Simba hajapata matokeo, refa akae upande wao. Marefa sasa hivi wana akili, wanataka kwenda mbele huko wachezeshe mpira, acheni propaganda. Hawa jamaa utopolo watoe siasa zao, wacheze mpira. Wanaotaka ubingwa safari hii tumedhamiria blaza. Yani sasa safari hii
Sasa hivi mbona mnachanganya? Maanake Yanga wanalalamika kwamba Simba mlibebwa, lakini nyinyi mnalalamika jana kuna magoli mawili ambayo nao wamebebwa.
Yaani sisi sio tunalalamika, Sisi tuna macho ya rohoni, tuna macho ya rohoni.
Hamtaki kufungwa.
Kwenye ukweli tunaona ukweli, kwenye uongo tunasema. Umenielewa? Sisi ukiona hata matokeo tunaopata ni jasho na damu. Sisi hatupati matokeo ya kutengewa, tupate matokeo. Kwa sababu wenzetu ukigusa kila timu utakuta kama sio mdhamini mwenyekiti, kama sio mwenyekiti yuko kamati ya ushindi wa Yanga ndio huku mdhamini. Yaani unakuta mapicha picha. Yesaya Dede chumvi ambaye nakuhakikishia. Na kuhakikishia hizo propaganda Yanga walikuwa wanafanya kipindi hiko, safari mama naweka dhamana roho kama Yanga anachukua ubingwa. Tafuta mwanasheria yoyote unamjua,
Mtu yoyote ambaye anabisha mnyama Simba Sports, sio champion wa msimu.
mwanasheria dhamana roho. Mimi nataka kumiliki roho za watu wanatembea na miliki roho. Unajua mama yetu hapa we anapambana sana kuhusu mpira. Mama wa taifa anapambana sana kuhusu mpira, anatoa mpaka motisha, lakini ndani yake bao la mama angeweka huku kwenye ligi mabao, nafikiri mpaka sasa hivi tunavyozungumza na hawa ndugu zetu Utopolo wangekuwa na mabao 8,000.
Bao la mama.
Maana wanapambana sana. Mama anapambana kufanya mpira uwe na thamani, lakini kuna mijitu ipo inaushusha mpira.
Wakina nani?
Mijitu bwana, sasa hivi si ndio inakimbilia tu mahakamani mijitu. Hii inakimbilia tu mahakamani, taja tu taja brand mijitu.
Lakini
Usinitoe kwenye manangu, naweka dhamana roho. Yanga akichukua ubingwa dhamana roho. Na Singida Black Stars akimfunga Simba, mwana Yanga yoyote ambaye kweli kakomaa katoka kwenye tumbo la mama yake kakomaa, tuje tukutane na mwanasheria kama Singida Black Stars atamfunga Simba.
Dau lolo.
Anamiliki roho yangu. Mimi natembea roho anamiliki. Unajua kumiliki roho manake? Ukicheka na kwambia oya, usisahau roho namiliki mimi, cheka taratibu. Ndio maana kumiliki roho. Ukifanya mbele za watu na vibe naambia tuliza mshono. Roho mimi kisheria. Singida anakufa kilo safi. Nasema tena tarehe 4 Yanga anacheza na TP Mazembe.
Kabla ya tarehe 4 kwanza, maanake tunaona gari la Young Africans wananchi limewaka Chini ya Ramovic.
Limewaka wapi wewe? Nisikiliza nimekwambia.
Wameshinda mchezo wa 4 mfululizo ligi kuu.
Nisikiliza nikwambie. Huo ndio utoto ambao siupendi. Gari halijawaka. Gari bovu linaweza likatembea barabarani na trafiki asilione likapita barabarani.
Kwa hiyo trafiki hajaliona.
Asipoliona trafiki manake gari limepita, utasema zima. Yanga kinachofanyika sasa hivi, kocha ni mpya. Alikuwa hali Christmas. Kocha huyu tunazungumza alikuwa anakula mwewe anarudi kwao. Wanapambana kumlinda kocha asiondoke. Ndio maana hii timu unaona ikicheza ikifika dakika ya 70 Katoboa kwa shida lakini anaondoka blaza.
Ametoboa Christmas lakini.
Kake ya mama. Kocha anaondoka. Hakuna huyu bwana Saidi huyu. Wanasema achia, achia ipi? Yanga inacheza Itokee wapi blaza?
Gusa achia. Gusa achia.
Hii achie wapi? Wanatumia propaganda kuonekana.
Yaona lile pira, gusa, achia.
Pira lipi? Unacheza na nani blaza? We pira lipi unacheza na nani? Unacheza na nani? Gusa achia, unacheza na nani? Nyenzie na nyenzake ndo gusa achia.
Kwa hiyo gusa achia unataka uzione kwa TP Mazembe.
Cheza we unasema klabu kubwa, funga vilabu vikubwa tukujue. Sio unaleta propaganda. Sio propaganda. Yaani Yanga anakufa mechi na Mazembe, Simba anakwenda kumfunga tena sasa hivi. Chumvi ya mawe. Tulichomfanya Kagera kitafanana na atakachoenda kufanywa Singida Black Stars. Mama nakwambia. Yaani sasa hivi mtu yeyote ambaye tunajua yuko upande wa pili ya Nyenzie. Sasa hivi sisi kila mechi tunajua tunacheza na timu mbili. Yaani tunacheza na Utopolo na hiyo mechi. Atakayejipendekeza ni ngumi ya Kolomeo. Utaki goli dakika ya 90, utalitoa dakika ya kwanza, utaki goli mpaka
Kuanzia kimataifa mpaka ligi mnakuwa na magoli yayo, magoli yale.
Sisi si tuna energy ya kutosha. Yaani Fadlu Davids alichokifanya, alichofaulu, kawatia sumu. Kawatia sumu Simba. Sema pale sasa hivi tayari kuna shida fulani nyingine imeingia. Wewe uijui.
Shida gani?
Hapo ndo nataka nikuambie za kwamba Dube wamemuombea. Kawaida ya maombi
Wamempeleka kwenye maombi.
Wameweka Kawaida ya maombi.
Maombi yamejibu.
Ukikitoa kitu hasa kinachohusiana na mapepo, lazima ukielekeze kiende sehemu gani. Sasa hawa jamaa kwa roho mbaya waliokuwa nayo wametoa vitu kwa Dube wameleta kwetu. Yaani wametoa mapepo kwa Dube.
Dube si mchungaji lakini ndo kamuombea.
Mchungaji una hakika yule sio Yanga? Yule binadamu shekhe.
Kamuombea Ateba.
Mchungaji una hakika hawezi kuwa Simba?
Anaweza akawa Simba.
Mapepo ukiyatoa lazima uyaelekeze. Majini yanatangatanga huko mtaani, lazima uyaelekeze yaende baharini.
Kaelekeza.
Mchungaji hajasema, ila mimi kwenye ulimwengu wa roho nimeona Mapepo ya Dube kaletewa Mutale, kawekewa Joshua Mutale.
Do. Joshua.
Wewe umuone hata akikaa sasa hivi kidogo ameanza ana vibrate hivi. Makosa anayofanya Dube anayafanya Joshua kwetu. Alafu akifungwa hata na nini? Yani Mutale anafanya hivi. Viongozi wa Simba wanaweza kuona jambo la kawaida.
Chukua ile Dube alivyokuwa anashangaa hivi uwanjani. Kachukua Mutale.
Kwanza Mutale anaweza akakaa nje hivi kabla hajafanyiwa sabu, unasema huyu nikimuingiza kuna goli 8 blaza. Anachokifanya Mungu tu, Mungu tu kwa sababu ni mchezaji wetu. Wamechukua mapepo wamemwekea Mutale. Wamechukua mapepo wamemwekea Debora Fernandes. Lengo lao unalijua?
Hapana.
Wamechukua mapepo wamemwekea Mukwala. Lengo lao unalijua?
Hapana.
Simba mbovu kesho wawachukue. Yanga jeuri ya kumtoa mchezaji nje kumsajili hawana. Wanasubiri Simba waaloge wachezaji ndio wawachukue wale wachukue. Kaa nawe Saya Dede, na wewe nimekwambia uwe na kifua, uwe mtu mzima, uwe na kifua. Uwe na
Sasa kipi kifanyike? Maana tayari ndio kama umeshasema mapepo.
Waniletee vijana. Waniletee Mukwala. Waniletee Debora Fernandes. Waniletee na huyu aliyomzibu aliyomwekea matatizo mengi Joshua Mutale.
Udo.
Nihangaike nao wawe sawa. Nje ya hivyo tutashuhudia vitu vya ajabu sana kutokea.
Kwa hiyo Joshua akikuletea anaweza
Mimi si kwamba nitacharuka nitayarudisha yale, timu nzima ya Yanga ile itatepeta.
No. Bwana huyo ni mshabiki wa Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, King Desamo, bingwa wa uzito wa juu akitamba kuhusiana na performance ya timu yake, lakini kama kawaida akiwapiga vijembe watani wao Young Africans wananchi. Bwana kutokea hapa Kinondoni kwa Kashogi Juice Bar. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Happy Boxing Day. Muito obrigado.